Katika video iliyopita tuliona kwamba katika Uislamu na katika Ukristo wacha Mungu wote wataelekea mbinguni. Lakini tukawa tumeona kwamba katika Uislamu wale ambao wanamcha Mungu katika Uislamu hawataelekea peponi moja kwa moja katika siku ya mwisho, bali watakusanya kwanza Jehanam. Kutoka Jehanam watateswa kwa muda fulani, baada ya kuteswa kwa muda fulani ndio wataelekea peponi. Wale wacha Mungu watatolewa na kuelekea peponi. Sasa tukasoma katika Qurani sura namba 19 mstari wa 67 mpaka 72, inatupa kisa cha namna gani Waislamu wataingia motoni, baada ya kuingia motoni watapelekwa peponi. Sasa tukamwambia kitu kimoja, hata katika tafsiri za Qurani inazungumza kwamba Waislamu wataingia motoni, baada ya kuingia motoni watapelekwa peponi. Tukasoma katika Ibn Kathir. Tafsiri ya Ibn Kathir sura namba 19 mstari wa 71 anasema hivi, inahusu wateule wote wanaoamini kuingia jehanamu kwa muda mfupi kwa ajili ya usafi wa dhambi zao. Hiyo ni tafsiri Ibn Kathir. Hatukuishia katika tafsiri Ibn Kathir tu peke yake, tukawa tumesoma katika tafsiri Al-Qurtubi pia anasema kwamba Al-Qurtubi anaeleza kuwa hakuna mmoja wenu katika sura namba 19 mstari wa 71 inahusu Waislamu ambao wanaweza kuingia jehanamu kwa muda mfupi kwa dhambi zao. Hatukuishia hapo, tukasema ngoja tuangalie tafsiri nyingine ambayo ni Al-Tabari. Al-Tabari anasema kuwa kila muumini ataingia jehanamu kwa muda mfupi kwa ajili ya usafi wa dhambi zao kabla ya kuingia peponi. Kwa video yetu ikawa imeishia hapa kwamba Waislamu wataingia jehanamu, baada ya kuingia jehanamu watatolewa jehanamu, wataingia peponi. Kwa swali kama baki kwamba ni kwa muda gani, kwa sababu tunaambiwa katika tafsiri kwamba Waislamu watakaa kwa muda mfupi tu, lakini huo muda mfupi hatukuambiwa ni muda gani. Sasa nikawa nimekuambia kwamba tutaangalia katika video inayofuata ambayo ni hii kwamba ni kwa muda gani Waislamu watakaa jehanamu. Sasa katika tafasiri tukawa tumeona kwamba Waislamu watakaa muda mfupi jehanamu kabla ya kuingia peponi, Waislamu wote. Kwa hiyo tukabaki na swali moja kwamba huo muda mfupi ni miaka mingapi, ni siku ngapi, ni masaa mangapi? Sasa ili tupate picha ya kile ambacho tafasiri na Qur'ani zinazungumzia kwamba ule muda mfupi, nikupe mfano mmoja. Ukikutana mtu wa futi 6 ni mrefu kuliko mtu wa futi 5. Ukikutana mtu wa futi 5 ni mrefu kuliko mtu wa futi 4. Kwa hiyo tunavyozungumzia kwamba muda mfupi au muda mrefu inategemea tunaangalia huo muda mfupi au muda mrefu kulingana na nini. Naomba upate picha kwamba mtu wa futi 5 ni mfupi kuliko mtu wa futi 6, lakini mtu wa futi 5 ni mrefu kuliko mtu wa futi 4. Kwa maana kwamba ufupi wa muda au urefu wa muda unategemea tunauangalia huu urefu au ufupi kutoka katika pointi gani au kutoka katika kipimo kipi. Kwa muda mfupi ambao tunaambiwa katika Qurani au katika tafsiri ni kwamba ni muda ambao unategemea pointi ambao tunauangalia huo muda. Kwa hiyo huo muda mfupi unaweza kaa miaka 2, unaweza kaa miaka 3, unaweza kaa mwaka mmoja, unaweza kaa siku moja, unaweza kaa miaka 40, unaweza kaa miaka 100, unaweza kaa miaka 500 kulingana na pointi ambayo tunaangalia huo muda mfupi ukoje. Kuuliza swali kama Muislamu, uko tayari wewe kuchomwa katika moto kwa muda gani? Ngoja nikufikirishe. Ukitaka kujua ukali wa moto, chukua kidole chako nenda kuweka katika moto kwa sekunde moja tu au sekunde 3 katika moto, utaona ukali wa moto. Sasa chukulia unaambiwa kwamba utakaa jehanamu kwa muda mfupi ambao hujaambiwa ni muda gani. Inaweza kaa miaka 3, hata kama itakuwa siku moja ya masaa 24. Ni kwamba je, una uwezo wa kuvumilia kukaa katika moto kwa masaa 24 ukiwa unachomwa? Je, huo muda mfupi kama ni miaka 10 au ni miaka 40, uko tayari kuchomwa kwa miaka 40 au kwa miaka 20 au kwa miaka 30 au kwa muda ambao usiojulikana, huo muda mfupi ambao tumeambiwa? Sasa katika Ukristo swala ni tofauti. Hauna haja ya kuingia motoni kwanza kabla hujaenda mbinguni au hujaenda peponi. Kwa sasa uchaguzi ni kwako. Je, uko tayari kwenda peponi kupitia motoni au uko tayari kuingia peponi moja kwa moja bila kupita motoni? Uchaguzi ni kwako. Ukichagua kwa Muislamu kama tumevyoona katika Quran kwamba lazima upite motoni kwa muda ambao hatujui ni muda gani. Tumeambiwa ni muda mfupi tu, lakini huo muda mfupi kama nilivyokuonyesha kwamba muda mfupi unaweza kuwa mwaka mmoja, unaweza kuwa miaka 5. Je, unaweza kuvumilia kukaa motoni kwa miaka 5? Unaweza kuvumilia kukaa motoni kwa miaka 10? Je, kama huo muda mfupi ni miaka 40 au miaka 100, je, uko tayari kuchoma katika moto kwa miaka 40 au kwa miaka 100? Ndio swali.